Safari ya penzi letu imekuwa fupi sana, maumivu uliniacha,
Samahani sana mume wangu.
ingawa nilikupenda.
Sikujua kama leo utakuwa na mgeni ndani. Ningejua nisingeingia kwa fujo. Lakini mume wangu, jua mimi nina moyo. Nina moyo pia mume wangu. Najua wewe nilijali sana. Na kila mwanamke utakayekutana naye atakwambia wewe ni fundi sana. Ila mume wangu, tambua mimi nakupenda. Nakupenda mume wangu. Kumbuka ndoa yetu ina wiki mbili tu. Unafanya nione mume wangu niumie, si ndio? Unafanya moyo wangu uumie, si ndio? Sitachoka kukupigania mume wangu. Nitafanya kila jitihada ubaki kuwa mume wangu. Dada, usijali. Mimi ndo nitawapisha. Mkimaliza starehe yenu, nitakuja nichukue mashuka niende nikafue. Niko nje na kusubiri mume wangu. Naomba nichukue mtandio wangu nijistiri.
Nakumbuka sura yako, macho yako, nakumbuka tabasamu. Sasa ni kumbukumbu tu, mapenzi hayapo tena.
Samahani kama nitakuwa nakuharibia siku yako ya leo. Lakini hiki hapa ni chumba changu mimi na mume wangu halali wa ndoa. Nilikuwa na ombi. Kama utakuwa unamhitaji mume wangu, nilikuwa naomba ufanye naye huko. Kwa sababu chumba ulichokitumia na kitanda ulichokitumia ni kitanda changu mimi na mume wangu. Tafadhali, wewe kama mwanamke mwenzangu, uiangalie hii kwa upande wa pili. Sidhani kama utakuwa unanielewa akili. Naumia sana sana. Ni mume wangu halali ya ndoa, nimekwambia.
Nisikilize binti. Cha kwanza unatakiwa uende kuongea na huyo mume wako na sio mimi. Alafu labda nikukumbushe tu kitu kimoja. Kuna kitu wewe huna na ndo maana mume wako kanifuata. Mimi nina vitu adimu ambavyo wewe hujawahi kumpa. Kwa hiyo ninachokushauri tu, ongeza zaidi. Sawa? Wala mume wako asingeweza kunifuata. Ila pole my dear. Pole sana, sawa? Mchana mwema.
Samahani.
Asante sana kwa ushauri wako. Nitaongeza hivyo vitu ulivyovitaja kwa mume wangu. Lakini nilikuwa nakuomba nikuombe tena kwa mara nyingine. Kutana na mume wangu sehemu nyingine na sio hapa. Na ukumbuke mimi ni mwanamke mwenzio. Uwe na siku njema.
Ndugu yangu, yani kuna wanawake wana ujasiri sijapata kuona kwenye dunia hii. Yaani hauwezi kuamini yule mwanamke jana kanifumania. Lakini hajaongea chochote, hajaniambia chochote. Na nimefanya hivyo kwa makusudi mazima. Lengo tu nione anafanya nini, analeta vurugu ili nipate chance ya kumfukuza. Lakini ndio kwanza mwanamke ananichekea, anatabasamu. Wewe hivyo unafikiri imekaaje
Yaani jamani, jamani.
hii?
Yaani unawezaje mtu unamfumania alafu anakausha? Unajua mpango aliopanga au unajua anafikiria nini? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hizo tabia unazozianzisha zitakuja kukukosti wewe mwenyewe. Hili kwa sababu yule ni mwanamke wako wa ndoa. Sasa inapopelekea mwanamke wa ndoa unamfanyia vituko na vitimbwi, atakuja mwisho wa siku anapanga plani ya kijambazi. Unajua anafikiria nini? Mimi nitakwambia ukweli. Tabia yako unayoifanya sio nzuri. Hauwezi wewe unamuingizia mwanamke wako wa ndoa, unakuja na mchepuko ndani, unafikiria anajisikiaje? Haya, kwa mfano, yani ndio kwa mfano, sio kweli, kwa mfano ndo yeye amemchukua mwanaume akidali, anamuingiza ndani kwako, unamkuta mchizi ana namna gani? Vipi hivi unafanya nini?
Kwenye nyumba yangu mimi yule nakwambia namwagia tindikali, vinginevyo namnyonga namfyekelea mbali. Mimi nafanya hivyo kwa sababu ile ni nyumba yangu na ninalipa mimi kodi.
Ndio maana nasemaje sasa, kama unajisikia vibaya, basi naye anajisikia vibaya pia. Sasa kinachokuja kutokea, yule ndio mpishi, anakaa jikoni anapika pika masokoro kwinyo, ananyosha nyosha, anapika, anakupa unakula. Je, kama anakuwekea sumu sura kufa? Alafu kwenu ni mbali, yaani usijisahau na hayo matatu yako ukajiona kama wewe ni hapa Dar es Salaam. Wewe kwenu ni mbali, utatupa shida kukusafirisha, alafu sisi tuje kupata shida kushikana michango, hatuna hela.
Nisikilize bwana wewe. Yule mwanamke kwanza mimi simpendi. Wewe mwenyewe unajua kabisa. Yaani zile saba tu za mwisho, mimi yule mwanamke sina hamu naye kabisa. Yaani steam zilikata pale pale. Wewe mwenyewe unafahamu kabisa hilo. Yaani zile saba tu za mwisho, yule mwanamke mimi nikawa sina hamu naye tena. Yaani steam ndo zilikata pale. Kwa yule mwanamke mimi simpendi, simuhitaji. Yaani nikikaa naye najisikia kichefuchefu. Yaani nahisi kutapika tu muda wote. Yaani natamani hata sijui nifanyaje. Yaani yule dawa yake inachemka.
Sasa azino mimi jambo ambalo nakwambia yule mwanamke atakuja kufanya kitu kibaya. Sasa sawa, mimi sasa ndo sisemi tena, kwa sababu nikisema ndo naonekana kama nagubu, anaonekana nakuingilia hata kwenye mambo yako. Twende kwenye mishe zetu,
Sawa twende, ila yule aweza kaniua mimi yule.
twende
Ah, ni uwi ameoa wangapi?
twende sasa, twende twende twende.
Safari ya penzi letu imekuwa fupi sana, maumivu uliniacha, moyo haujatulia, ingawa nilikupenda kwa dhati kabisa.
Mume wangu, sitamani furaha yako ipotee. Nimekusamehe kwa kosa lako la jana.
Umemaliza hicho ambacho nataka kunieleza?
Hapana mume wangu, nina mengi sana ya kuzungumza na wewe.
James, ndoa yetu ina wiki 2 mpaka sasa. Nilikuwa sitamani kuona kuna mtafaruku wowote kati yako mimi na wewe. Mume wangu, mimi nakupenda sana.
Ushamaliza kunieleza huu ujinga wako ambao unataka kunieleza? Nisikize nikwambie. Leo ndo naamini maneno ya wahenga wanaosema bora upotee njia utaelekezwa, sio upotee mke wa kuoa. Najilaumu sana kwa nini nilikuwa mwanamke kama wewe. Mwanamke hauna mvuto hata kidogo. Yaani nikilala na wewe sina hata hisia. Nahisi kama nalala na mwanaume mwenzangu. Yeah, of course. Mimi nilitegemea naoa mwanamke fulani ambaye anaijua michezo. Yaani mwanamke fulani hivi, yaani kuna kitu nilikuwa nakihitaji kutoka kwako, lakini sioni chochote. Yaani upo tu, upo kama sanamu.
Sawa mume wangu, niambie basi kitu gani niongeze au wapi nakosea?
Mimi nafikiri ungerudi kwanza shule, uende ukafundwe, ujue jinsi ya kuishi na mume, ujue jinsi ya kumuendo mume. Mimi naona nilikurupuka tu kukuoa kiukweli. Lakini laiti ningekuchunguza mapema nisingesubutu kukuoa mwanamke kama wewe.
Mume wangu, sawa, labda umechoka na huko sawa, naomba basi tungeingia ndani.
Siwezi kuingia ndani. Naingia ndani nafanyaje na mwanaume mwenzangu? Kwanza unanipotezea muda. Ushamaliza?
James, hebu basi nionee huruma na maongezi na wewe.
Safari ya penzi letu imekuwa fupi sana, maumivu uliniacha, moyo haujatulia. Ingawa nilikupenda kwa dhati kabisa, ahadi zako zilipotea kama upepo. Nakumbuka sura yako, macho yako.
Nakusikiliza.
Samani, kuna kitu natamani kujua kutoka kwako.
Ni kitu gani hicho?
Hivi ni changamoto gani inayomkuta mwanamke na mumewe kutokana na changamoto ya mwanamke mwingine?
Sielewi nini unamaanisha dadangu. Hebu nifafanulie, unamaanisha nini?
Sawa. Ndoa yangu ipo matatani sana toka siku ile uliotoka nyumbani kwangu. Ndio maana nikahitaji labda nikutafute. Bahati nzuri leo nimekuona hapa, nikaona si mbaya nikikuuliza hilo swali. Na hivi ni kitu gani naweza nikakifanya kwa mume wangu nikawa bora zaidi?
Kwani si umeolewa na una ndoa, si ndio? Eh? Na umefundwa, si ndio? Ina maana au makungu waje kufundisha nini maana ya ndoa? Kwa sababu mimi naweza tu nikakupa ujanja ujanja, maana mimi ni mtoto wa mjini. Naweza nikakupa ujanja ujanja afu kaenda kule ukaharibu.
Unaweza kawa uko sahihi, lakini bado hujaniambia ni mbinu gani naweza nikafanya kwa mume wangu, kwa sababu wewe ndio chanzo cha kutokupata furaha kwenye ndoa yangu.
Sasa mimi chanzo ni mimi kwa nini labda?
Ndio maana na kushauri tu binti mdogo. Unajua ni mrembo sana eh? Sasa hivi unatakiwa uwe shule usome. Kwanza sasa hivi saa ngapi? Oh, saa 10, muda wa kutoka kwenda nyumbani. Yaani sasa hivi hapo ungekuwa sasa hivi njiani ndio unarudi nyumbani. Sawa? Alafu unatakiwa yani ungempata kungwi ambaye anajua kufunda kama makungu wa kitanga. Sasa mwenzangu sijui ulimpata kungwi wa wapi. Sijui yani, au chengine labda nikushauri tu. Kakae na mwanaume wako vizuri. Umuulize kitu gani ambacho anakitaka au anakipenda katika ndoa yake. Unajua kwa nini anatupenda sisi watoto wazuri? Tunajua kuvaa, tunajua kusuka, tunajua bei za weaving. Anatupenda watoto kama sisi wazuri ambao tunajua kunukia, kuvaa. Hakutaki wewe kwa sababu labda unanuka labda bado maziwa ya mama yako, unanuka bado kikwapa, huwezi kukiosha. Wewe ni binti mdogo sana unajua. Yaani nikikuangalia ni kama mdogo wangu yule Fatuma. Yes.
Sawa, usimalize maneno. Mimi ninachohitaji ni furaha ya mume wangu na amani kwenye ndoa yangu. Isitoshe mimi ni mke wake. Najivunia sana hilo. Asante kwa ushauri wako.
Okay. You are welcome. Unakaribishwa kwa mara nyingine. Usisahau kama unahitaji sabuni za kusugua makwapa, vitu vya kunukia nukia, na duka langu liko Sinza. Utakuja tu nitakufanyia kwa bei chini kwa sababu ninavyokuona hauna maisha, huna hela wewe. Si ndio?
Asante.
Safari ya penzi letu imekuwa fupi sana, maumivu uliniacha, moyo haujatulia, ingawa nilikupenda kwa dhati kabisa, ahadi zako zilipotea kama upepo.
Duniani kuna maskini, kuna nuka vikojo, kuna nuka mavi. Sasa jamani, huyu James jamani alienda kumwokotea wapi jamani? Wanaume bwana. Bolti. Nipo maeneo ya Mnalani hapa. Yes. Okay. Dakika 5. Sawa, nakusubiri. Haya.
Mama ra mama.
Shemeji.
Habari yako?
Nzuri, sijategemea kukuona mtaani hapa.
Wote ndo mtaa wetu ndo huo huo, lazima tutaonana kwa mazingira yoyote yale. Unapita huku, mimi napita kushoto, tunakutana katikati. Kwa tukizurura ni lazima tuonane.
Ni kweli.
Habari za majukumu?
Nzuri shemu, si wewe hali yako.
Mungu ni mwema, anasaidia, naendelea vizuri kama unavyoniona nimeimarika kiafya. Haya, safari ya wapi? Na mimi hapa mguu wangu ulikuwa ni kutoka kunyosha huko huko nyumbani kwenu, nije walau nikusalimie, nimuone mwanangu mwenda wazimu mwenzangu, vipi ameelekea wapi, na umetoka umemwacha na nani?
Ametoka toka asubuhi. Mimi nilikuwa natembea tembea tu kwa sababu nimechoka kukaa ndani.
Huyu bwana huyu ana matatizo sana. Anaondokaje wakati tulikubaliana mimi na yeye lazima tuonane kabla ya kufanya kitu chochote. Mimi amenikurupua asubuhi asubuhi, nikasema nakuja nyumbani kwako kukuona. Sasa nimetoka na shughuli zangu nakuja nyumbani, ametoka. Sasa haya mimi naenda kuonana na nani? Unajua huyu bwana ana matatizo sana. Haiwezekani mtu unapanga naye ahadi alafu unaivunja. Huo inakuwa ni unyanyasaji wa kiafya, kwa sababu mimi nimepoteza usingizi wangu, nimepoteza na muda wangu. Nikasema sasa hapa niende kwa ndugu yangu Matatu Kidari Mbavu, hayupo. Haya, inakuwaje hapo?
Yaani shemeji unanipa raha sana. Hata kama nikiwa na huzuni kidogo najisikia nafuu nikikuonaga.
Basi sawa. Sasa kama ndio hivyo, sasa sijui nirudi hivi au niende nikamuone pale Abdara, ila kwa sababu huyo amenizungurusha, si ndio? Ameamua kunifanya nizunguruke zunguruke mtaani bila masilahi. Acha nikamuone tena Abdara, nikitoka kwa Abdara na ingia kwa Juma, nikitoka kwa Juma kwa Yasini na narudi nyumbani kulala. Ameua ahadi. Haya, baadaye.
Sawa shemeji.
Nashem. Unajua shemeji, nikikuangalia katika jicho langu la nyama, unajua mimi Mungu alinipa nuru.
Umeona ile jicho langu la kulia hili linaona sana ndani, yani linaona kiundani. Sasa nikikuangalia na jicho langu hili la husda, shemeji, nakuona kabisa hauko sawa. Sasa kama hauko sawa, shangazi, wewe shemeji, inabidi uniambie unasumbuliwa na nini?
Mimi hakuna kitu kinachonisumbua shemeji.
Unajua shemeji, unajua Waswahili wanasema mficha maradhi kifo kumuumbua. Sasa mimi siko tayari kukuona wewe kifo kinakuumbua wakati naweza kuyatibu maradhi yako. Unajua kwanza wewe ni mwanamke mrembo. Yaani ukikaa una huzuni huzuni, basi urembo wako unapotea wote. Sasa kama uko sawa, mimi nafarijika. Sina shida. Ila leo nataka nikitoka hivi, nimekumbuka nikitoka kwa bwana Yasini au Shabani nitapita nyumbani kuja kupata warau chochote.
Sijapika chochote shemu. Maana James toka ameondoka asubuhi hajaniachia chochote. Na ndo namsubiri hapa akirudi anipatie pesa nipike.
Yani jameni. Yaani huyu mwanangu Mararu ana mararizo gani lakini? Ametoka asubuhi, mwanamke umemwacha nyumbani, mwanamke hajara, mwanamke anazurura, kumbe ni njaa maskini. Sasa mtu unashinda kumzingatia swala la kula, unaenda kuzurura. Atakula nini? Unarudi. Sasa shemeji sasa asiporudi au akirudi usiku.
Tutapika huo usiku.
Basi sasa leo huyu bwana nitazungumzana, ila sasa nikutoe wasiwasi. Leo natamani sana shemeji nije kula chakula ulichopika kwa mkono wako. Sasa tuachane na huyo bwana Matatu. Huyo Matatu ana matatizo yake yanajulikana kila siku ndo yale yale. Sasa mimi ngoja nifanye kitu leo. Mimi acha nipige one night stand na nazingatia hii 5,000, twende tukapige tuje kula.
Shemeji, hata usijali, akirudi tutapika. Kwa kama baadaye utakuja utakuta chakula.
Sasa hapo shemeji wananifanya mimi nijisikie vibaya. Unajua mimi ni kwa imani. Kwa imani ya Bwana na nafsi yangu. Sasa kama ni kwa imani, na mimi nimesema leo acha nishiriki katika imani ya hii, lazima mimi leo nije kula kwa shemeji yangu. Sasa kama anakuja kula kwa shemeji yangu, nataka leo ukapike chakula kizuri. Yule bwana Matatu hajaacha pesa, mimi kama mume wa pili, mume wa ziada. Unajua shemeji, sisi kule kwetu mume na shemeji ana kitu kimoja. Ikitokea ana bahati mbaya, sina maana hiyo, yani simaanishi ndo ukweli ukweli, ila ndo kwa mfano yule bwana pap ndio mara tu pap akifa, ndo nitaulizwa mimi, je, vipi tukupe jiko? Mimi nasema hilo nipeni mimi. Kwa hiyo unakuwa mrisi wa shemeji. Kwa hiyo kwetu inaruhusiwa. Sasa kabla yule bwana hajaondoka dead, mimi naanza kuzingatia kidogo kidogo, kamatia hii. Chukua bwana shemeji, shika hii ni 5,000 hera, shika.
Asante shemeji.
Sawa, hapo ubarikiwe na wewe pia, ukapike chakula kizuri. Sasa mimi baadaye kuja.
Karibu.
Macho yako nakumbuka tabasamu, sasa ni kumbukumbu tu, mapenzi hayapo tena.
Sawa.
Yaani hauchoki tu kunitengeneza. Ndani umenitengeneza. Hapa nje bado unanitengeneza. Si uniache niende mama.
Bana babe. Usiniambie hivyo. Unajua mimi muda wote natamani kuona ukiwa smart. Na anayekufanya uwe smart ni mimi peke yangu.
Au hujaridhika turudi ndani tena?
Hamna bwana.
Asante.
Babe,
Oh.
ni nani huyu?
Ah, nilisahau kukutambulisha eh? Huyu bwana ni binti yangu wa kazi, beki tatu huyu. Tena nilimwokota tu maskini ya Mungu. Alikuwa ni binti ambaye anahangaika hata kwa kulala hana, kwa kula yenyewe ilikuwa ni tabu. Kwa hiyo niko naye hapa ananisaidia saidia kazi hapa nyumbani. Kwa hiyo relax, kuwa na amani, kuwa free, asikupe shida huyu.
Una uhakika James?
Ya kwamba uniamini, unahisi naweza nikatembea na kijakazi wangu?
Lakini sasa mbona analia?
Ah, huwezi jua, pengine ajala hapo ana njaa. Ni kawaida yake, lakini akiona wageni analialia ili kidogo mpe visenti. Nishamzoea. Usijali kwa hilo.
Kweli mpenzi wangu.
Usijali.
Oh baby.
Nakupenda sana.
Nitakumisi.
Nakumisi pia.
Bye.
Ah, okay. Ah, uwe na mchana mwema.
Safari ya penzi letu imekuwa fupi.
Afu wewe, tabia ya kuniona na wageni wangu unajililisha lilisha ni marufuku kuanzia leo. Umenisikia wewe? Ah, unalia nini? Haujala? Haujala? Ukirudia tena. Kwa nini unapenda kunizalilisha? Kwa nini unapenda kunizalilisha? Yaani unaona wageni wangu? Wewe, wewe, wewe nilishakwambia tu. Hapa utakuwa kama mwanaume mwenzangu. Wanawake ndo kama hawa unavyowaona, watoto wazuri, eh? Mtoto wa chula nayo akigeuka mwenyewe, eh? Aya, wewe una nini? Mwanamke umepigwa pasi kama mwanamke wa Kichina, eh? Mama, nikupeleke wapi mimi wewe? Nikupeleke wapi? Eh? Kazi unayo.
Safari ya penzi letu imekuwa fupi sana, maumivu uliniacha, moyo haujatulia. Ingawa nilikupenda kwa dhati kabisa, ahadi zako zilipotea kama upepo. Nakumbuka sura yako, macho yako, nakumbuka tabasamu. Sasa ni kumbukumbu tu, mapenzi hayapo tena. Safari ya penzi letu imekuwa fupi sana, maumivu uliniacha, moyo haujatulia. Ingawa nilikupenda kwa dhati kabisa, ahadi zako zilipotea kama upepo.